Nataka kuongea na wewe ambao najua unanitazama wewe sana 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 sana, unajijua, ambao kila saa nikiweka mahubiri mahali ama nikiweka ujumbe wowote kwa Facebook, kazi yako ni kuja kuniambia unahubiria watu wapeleke wapi. Nataka nikuambie hivi, watu ambao tunaowahubiria tunawapeleka kwa kanisa la Mungu ambalo linaitwa Seventh Day Adventist Church. Nembo yake ndio hapo, kama mnaiona nembo yake ndio hii, na hapo ndio tunapeleka watu. Sasa wewe kama uko na kinyongo, najua ujumbe huu labda utachoma choma watu wengine, lakini vizuri mjue, mkae mkijua, mwache ku waste time yenu. Nimeona saa hii tunahubiri, lakini mtu ananiuliza hawa watu tunahubiria uwapeleke wapi? Mbona unawapeleka kwa Mungu wa utatu? Mbona unawapeleka kwa Mungu? Wewe si ufanye hivi, si uchukue vyombo, chukua pie zako, nenda kiwanjani, nenda uhubiri, uite watu uwapeleke hapo ambapo unapotaka. Wale ambao tuko katika kanisa la Mungu wa Adventista wa Sabato, tuacheni tufanye kazi ambao Mungu ametuitia katika kanisa la Waadventista wa Sabato, maana hapa hatutoki. Na jambo la pili, wewe kila saa nikiweka kitu chochote ni kuanza kuniambia hapo, toka huko, nomino imeharibika, toka huko, enda kwa wana matengenezo. Swali ni wana matengenezo gani? Uniambie niende huko, maana hiyo swali nimeuliza tangia juzi. Kuna jamaa amekwama sana kwa mimi pale, oh, enda kwa wana matengenezo, enda kwa wana matengenezo gani? Si uniambie ni gani? Maana wote wana matengenezo wako pia hawaelewani na wametapakaa, ni wengi, wamejaa. Sasa si uniambie mtumishi Kasina, toka SDA enda kwa hata useme hivi, toka SDA kuja kwa wana matengenezo. Maana saa zote unapozungumza unasema toka SDA enda kwa wana matengenezo, ina maana hata wewe mwenyewe uko kwa wana matengenezo. Maana kama ungekuwa huko ungeniambia kuja kwa wana matengenezo, ina maana hata wewe hauna imani na wana matengenezo ambao uko. Kwa hivyo sisi ambao tuko katika kanisa la Waadventista wa Sabato, Seventh Day Adventist Church under General Conference, wachaneni na sisi tufanye kazi ya Mungu vile ametuita, wacheni tuhubiri. Kama unaona unaumwa, chukua vyombo, nenda kahubiri. Nchi ni kubwa. Sasa mahali kama huku kote, hii ni dunia yote hii. Hii dunia yote imejaa huku, hii yote unaangalia huku. Hii dunia yote ni ya Mungu. Huku sijahubiri kote. Si uchukue nafasi tena wewe uende uchukue kwa mji fulani, enda weke maspika yako pale, enda uhubiri, ita watu wakuje huko. Sisi ambao tuko katika kanisa la Mungu, wachaneni na sisi tufanye kazi ya Mungu ile ametuitia kwa upendo, tena kwa upole, maana hiyo ndio kazi ametuitia. Maandiko yako wazi. Mungu anatunza kanisa lake alilolinunua kwa damu yake mwenyewe, sio makanisa. Sasa wewe ukishinda ukisema wana matengenezo, lazima uniambie ni wana matengenezo gani ambapo naenda. IMS, Davidian, Old SDA, sijui Desire of Ages, gani ingine? Hizo Remnant ni gani ambayo tutaenda? Jikusanyeni kwanza wote hao matengenezo, jikusanyeni, mkae pamoja, mkae bodi moja, muelewane, hii ndio ya kweli. Mfunge hiyo ingine yote, muungane kwa matengenezo moja, alafu muniite, mimi nitakuja kabisa, nitakuja. Lakini kusema tu toka uende kwa matengenezo, nikikuuliza ni sawa, ninatoka niende wapi? Kwa na matengenezo gani? Unaniangalia na meno, huna ya kuniambia. Unaambia toka tu wewe, toka tu uende. Natoka niende wapi? Sasa utatoka kwa mahali ambapo hujui, hata ukienda safari. Najua natoka hapa naelekea Nairobi safari. Natoka hapa naelekea Mombasa. Uko na aim mahali ambapo unaenda. Huwezi toka tu na ukae nje ya gate. Nini na umesimama tu pale umekaa tu unasema oh, sasa mimi nitaenda. Hapana, lazima ukuwe na lengo. Unatoka unaenda wapi? Kwa hivyo wewe unayenitazama ambao uko na hiyo tabia, nimeona leo niongee kwa kupitia kwa video. Maana mara nyingi naandika chini pale kwa comment na vitu kama hivyo. Leo nimeona niongee kwa video ili nipate kueleweka. Wewe wakati unaponiita, when you tell me to get out of Babylon, to get out of SDA, tell me where I'm supposed to go. Kizungu kubwa. Niambie naenda wapi? Sio kusema tu nitoke niende, nitoke SDA. Sawa. Nitoke niende wapi? Hiyo ndio swali kubwa. Nitoke niende wapi? Hata dada Iti aliuliza ni wapi tutatoka tuende, mahali tutapata purity of heart. Mambo iko, tutatoka tuende wapi? Ukitaka quotation nitakuwekea. So lazima mkusanyike, mtueleze mnataka twende wapi. Kwa hivyo meanwhile, sisi tunaendelea na kazi ya ujumbe wa malaika watatu, kuhubiria watu na kuwaleta katika kanisa la kweli la Waadventista wa Sabato ambao Wanafundisha kweli ya maandiko. Maana hata hiyo wana matengenezo wote, mafundisho mnafundisha mmetoa tu hapa SDA. Sasa sijui ni kitu gani nawasumbua. Bwana wabariki sana, na hata ukiwa pale kwa hiyo wana matengenezo na umeona nuru, ungependa kurudi kwa Yesu, rudi. Yesu bado anakupenda. Bwana wabariki sana.